Eric Bundi, naibu wa mkurugenzi wa elimu katika Isiolo. Leo tumefurahi kuwa na team ambayo imetutembelea hapa katika Isiolo School for the Deaf kutoka kwa National Biosafety Authority. Imekuwa siku ya kufana sana kwa sababu wametuletea michango ya chakula na vitu vingine ambavyo vimefurahisha wanafunzi kweli kweli. Lakini zaidi wameweza kumotivate hawa watoto na kuwa inspire kwa sababu leo wameona scientist wale ambao hawajawahi kuona tena kwa maisha yao. So ni furaha kubwa kwa Ministry of Education na pia the school community kuweza kupokea wageni kama hawa.
Shirika la National Biosafety Authority linasimamia, venye nimesema, ubora wa bidhaa za GMO, na hapa Kenya iko bidhaa kadhaa ambazo hilo shirika limesha idhinisha kama vile pamba ambayo inapandwa sehemu kadhaa karibu kaunti 30 za Kenya. Iko mahindi ambayo tayari iko tayari kuwekwa kwa soko, lakini bado kidogo maneno ya sheria na koti zinaendelea, zikiisha itakuwa hapo kwenye soko. Kuna viazi, Irish potatoes, ambazo pia zinaendelea na bidhaa zingine mingi ambazo tunaangalia kwamba zitanufaisha Wakenya namna gani. Kwa hivyo sisi tunataka kushukuru ile komiti ya hii shule kukiwa na principal, board of management ambao wamekuwa hapa, Ministry of Education, wanafunzi na community mzima ya hapa Isiolo, ile support ambao wamepeana hapa siku ya leo ambao tumekuja na tumeshukuru sana. Tumeona yale mahitaji ambayo wako nayo, na Mungu akipenda tena tukiwezeshwa siku nyingine tutakuja kurudi hapa tena ili tuendelee kusaidiana na hao wanafunzi ambao tumeona kwamba wako na mahitaji kubwa, na hata shule yenyewe pia iko na mahitaji kubwa, kwa sababu tunaona iko katika ile sehemu ambayo ni kame kiasi, inahitaji maji, inahitaji vyakula hapa na maneno mingi. Mijengo tumeona kidogo inataka ile support kubwa ili shule iweze kukidhi mahitaji ya wanafunzi hapa. We know that there's quite a bit of misinformation and disinformation about genetically modified organisms, but we want to assure Kenyans that why we have the National Biosafety Authority in place, set up by government, well staffed by scientists who are well qualified, is to ensure that any GMO that is out there in the market is safe for all Kenyans. Whenever a trader or a researcher wants to put his or her product, which is GM, in the market, he or she must first seek approval from National Biosafety Authority. We check, inspect, and ensure that that product is safe to be released to the market. And therefore, any product out there, once it's certified by National Biosafety Authority, be sure that it's safe for the public. There's no way the government can set up an authority like National Biosafety Authority, spend public resources on it just to kill Kenyans. And it's not NBA alone. We have other agencies we work with like KEPHIS, we have Directorate of Veterinary Services, we have Kenya Bureau of Standards. Therefore, all these organizations work together to ensure that genetically modified organisms that are out there in the market are safe for all Kenyans. And we can assure you that they are safe, and therefore let us ignore the information here out there that GMOs are not safe. We do appreciate that the level of awareness on GMO is still a bit low in the country, and we are putting in place very deliberate efforts to ensure that we reach out to each and every county, to each and every citizen down there to understand what genetically modified organisms are. We have started these efforts from Kakamega County, where we were early this month, and in this coming year, we have set aside about 200 million Kenya shillings to support our awareness programs across the country. So you can be assured that sooner or later we shall visit Isiolo County and others to inform wananchi about what we do and what GMOs are and what benefits they bring to the Kenyans. In Africa, we have quite a number of countries that have already embraced the technology, and I want to give the example of South Africa. I want to give the example of Nigeria. I want to give the example of Senegal. We have Zambia, we have Malawi, we have Mozambique. There are many countries in Africa. Even Ethiopia, our neighbor here, already they have GM maize on the market. So even Southern Sudan and Sudan itself, they have GM. And this GM technology has been there for over 30 years. So Kenya is not the first country in Africa. It's just among the many others.
And do you think Northern Kenya has a potential?
Yes, it has a huge potential, as I mentioned earlier in my address.
Earlier on today, I did say that this is a semi-arid area and we have other arid areas. Part of the GMO framework that we are developing or approving as National Biosafety Authority are drought-resistant crops. That technology is coming, and sooner or later, those kind of crops will be developed to also ensure that they benefit the arid and semi-arid areas, especially in the north and northeastern parts of Kenya. First, let me say that hatuna GMO yote kwa market saa hizi kwa sababu ijapokuwa serikali imeruhusu GMO zikuwe Kenya, mahakama ilisimamisha kwa sababu kuna Wakenya ambao walienda kotini wakasema kwamba hiyo maneno iangaliwe kwanza na mahakama. Kwa hivyo kuna kesi kotini inaendelea. Tukimalizana na hiyo kesi, GMO kama koti itaruhusu zitakuwa Kenya, lakini kwa hivi sasa ile GMO ambayo peke yake iko Kenya kwa sababu ilikuwa imesharuhusiwa ni ile BT cotton ambayo tuliongelea pale awali. Lakini kwa nini tukuwe na GMO katika nchi yetu? Ni kwa sababu hii kitu mmesikia ikitajwa kila mara, climate change. Tulikuwa tunategemea mvua siku za hapo awali, siku hizi unaona kwamba hakuna mvua. Kwa sababu maji hayako ya kutosha na unataka ile ugali kwa meza yako, tutafanyaje ukuwe na ugali? Lazima tutafute ile mahindi ambayo bado itamea hata kama maji ni kidogo. So we get GMO, I mean, drought resistant maize. Ulikuwa unataka ng'ombe yako ifanye mzuri, ikiumwa na ile tick isipate ugonjwa, for example East Coast fever, tutafanya namna gani? Kama kuna dawa ambayo kidogo ikichanganywa na wataalamu wetu ikiwe ni GMO vaccine ya kutibu ugonjwa wa East Coast fever, itasaidia ili mifugo wetu wasikufe kutokana na hayo magonjwa. Kwa hivyo nafikiri kuna umuhimu mkubwa kwamba because of the climate change we need to adapt this biotechnology so that it addresses those challenges we have due to climate change. And also the population is growing. A few years ago we were 20 million Kenyans. Today tunaambiwa we are over 50 million. How does the government feed that population? You need ile chakula ambayo inaweza kumea haraka, kutoa mazao mazuri, ili tupate ile chakula ya kutosha kulisha familia zetu na Wakenya kwa jumla.
Kwa ufupi.
Venye nimesema kwamba GMOs are highly regulated products, and our officers wengi ambao tumetembea nao hapa siku ya leo, these are scientists who are trained to very high levels. They check each and every application for GMO when it comes to the authority to ensure that it's safe for the Kenyan public. And internationally, we've had GMOs for over 30 years. Tangu hiyo teknolojia ianze, hatujaisikia pali popote kwamba imeleta madhara pali popote. Kwa hivyo huo ni uvumi ambao unaletwa na watu ambao hawaelewi sayansi ni kitu gani. GMO, once approved, it's safe for everyone, and we've never known anywhere in the world where it has caused any problem. And we want to challenge the media today, because you are the people who report these things to the Kenyans. Tell us any single country where GMO has ever caused a problem. And we shall be on the ground to get that evidence. But I can assure you, as an authority, we have no evidence of any harm that has been caused by GMO anywhere in the world. It's safe once it's approved.
Thank you. Mwalimu.